Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora.
Bodi ya mikopo ya elimu ya juu HESLB imeongeza umri na sifa za waombaji mikopo kutoka miaka 33 ya awali na kufikia 35. Akizungumza na MCL Digital jijini Dar es Salaam Jumanne ya Juni 4, 2019, mkurugenzi mtendaji wa HESLB Abdul Razak Badru amesema kuwa kutokana na kupokea maoni, mawazo kutoka kwa wadau mbalimbali, wameongeza umri wa waombaji wa mikopo.
Baada ya kuzungumza na wadau, moja kati ya eneo ambalo limefanyiwa maboresho ni umri wa mwombaji. Mpaka mwaka jana ilikuwa umri wa mwombaji usizidi miaka 33. Kwa hivyo kama mwombaji amepita miaka 33 ilikuwa hawezi kupangiwa mkopo. Lakini baada ya kusikiliza maoni ya wadau mbalimbali, mwaka huu umri wa waombaji umesogezwa mpaka miaka 35. Kwa hiyo mtu mwombaji yote mwenye miaka 35 ataweza kuomba mkopo. Lakini wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha sita au stashahada ndani ya miaka 5 iliyopita wanaweza pia kuomba mkopo. Mwanzo ilikuwa ni kwamba inakuwa ni katika kipindi cha miaka 3 tu. Kwa hivyo kama imepita miaka 3 walikuwa hawaombi mkopo. Lakini baada ya kuzungumza na wadau na kuzingatia changamoto ambazo wanafunzi waombaji wetu wanaweza kuzipitia, na hasa wanafunzi ambao wanatoka maeneo ya vijijini kwenye kaya maskini ambao ndio walengwa wakuu sana wa mikopo hii ya serikali, tukaona ni vizuri sana kutanua wigo ili na wao waweze kupata nafasi ya kuomba.
Aidha, bodi hiyo imetangaza mwongozo wa utoaji mikopo kwa mwaka wa masomo 2019-2020. Mwongozo huo unataja sifa, vigezo na utaratibu wa kuwasilisha maombi ya mikopo ya elimu ya juu utakaowezesha waombaji kusoma na kuelewa ili kuondoa makosa wakati wa uombaji.
Yaani huu mwongozo unatangazwa, utapatikana kwa wanafunzi wote kwa kipindi cha wiki 2. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka wiki 2 zitakapokwisha, wanafunzi watakuwa na nafasi ya kusoma mwongozo, kuelewa, lakini vile vile watakuwa na nafasi ya kuandaa nyaraka, kwa sababu wakati wa kuomba wanafunzi wanatakiwa kuwa na nyaraka mbalimbali, vyeti vyao vya kidato cha 4, kidato cha 6, vyeti vya diploma, na kwa wanafunzi ambao wamefiwa na mzazi mmoja au wazazi wote, wanapoomba mkopo wanatakiwa kuambatanisha na cheti cha kifo cha mzazi au wazazi. Alafu wanafunzi ambao wamefadhiliwa, wako wanafunzi ambao wanafadhiliwa masomo yao na taasisi mbalimbali, pia na wao wanatakiwa kuwa na nyaraka zinazothibitisha ufadhili waliopata kutoka kwenye hizo taasisi. Na mwongozo kama kawaida unapatikana kwa Kiswahili, tena Kiswahili fasaha na Kiingereza. Kwa hiyo hii ni fursa pia wanafunzi na hata walezi wao wanapotaka kusoma uelewe. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha wiki 2 hiki ni kipindi cha wanafunzi kusoma. Wanafunzi wasome, waelewe mwongozo, halafu waandae nyaraka zinazotakiwa wanazozihitaji wakati dirisha rasmi sasa litakapofunguliwa la kuanza kuingiza maombi, wanafunzi wawe wamepata fursa hiyo. Na mwongozo huu utakuwa sasa unapatikana kwenye website yetu, kwenye tovuti ya kwetu kuanzia leo. Kwa hiyo kila mtu alipo.
Upande wa mkurugenzi upangaji na utoaji wa mikopo Dr. Veronica Nyahende amesema kuwa uzoefu unaonyesha waombaji wengi wanakosea ukusanyaji wa nyaraka ikiwamo kutozihakiki kwenye mamlaka husika zilizopewa jukumu hilo.
Tukiangalia katika vigezo vyetu, mbali na kuwa ni Mtanzania, awe na vigezo, awe kama ni muhitaji, amepoteza wazazi, aweke zile death certificate. Pia kigezo kingine ni kwa wanafunzi wanaoendelea ambacho kimeelezwa. Mwanafunzi anayeendelea anatakiwa alete matokeo yake ambayo yataletwa na chuo, na baada ya hapo anaendelea na mchakato mzima wa upangaji wa mikopo. Na ukikumbuka kama maelezo yalivyotolewa na mkurugenzi mtendaji, tumeongeza kwenye vigezo vyetu, tumefanya maboresho. Boresho mojawapo ni lile la miaka. Miaka ya kumaliza chuo mwanzoni, kwa miaka ya nyuma tulikuwa tukifanya ni miaka 3 baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari ama diploma.
Subscribe MCL Digital.